In 2026, women are doing great things. Some are launching startups, some are writing books, some are doing art, but suddenly we've got two women on TikTok publicly fighting over a man.
Guy, akisi imagine tunakuja hapa kubishania mwanaume alitoka kwa maisha yangu sijui how long ago.
You know, I was not to talk. Leo nilikuwa tunaongea stories za Madhundo, but I'm from seeing the video of Makena, like the beautiful Makena, vile anasema, oh, chali yake, the commotion that happened in the club with the side chick and the main chick and the boy. You see, you know, the boy is talking about, I dated that boy before all of those two. And let me tell you, nilisema kama hapo ndio basketballers, no, a main basketballer mjaluo atanifikisha. Let me choose my peace because I almost went mad.
Jamaa anajua kufanya kazi. Jamaa anaitwa Rodney Odero. Dakika zake 5 safi alifanya what was supposed to be done. Let me tell you, kuna jamaa ako na bahati huku nje, ni huyo jamaa anapiganiwa na dem anaitwa Michelle na dem mwingine anaitwa Makena. Mi niliwaambia mi sitetei girl child. Niko side ya boy child. Nilihama side ya boy child ndio niko na Rodney. Sikatai wamekuchagua men's conference, wewe ndio chairman. Michelle and Makena, please give us the episode hii weekend. As you can see, kwetu kuna snow. Mimi sina kazi ingine, kazi ni kuwatch hii episode. Kama wewe unaendanga kuacha manguo kwa chali yako ati una mark territory, hii episode ni yako. Hii episode ndio inabamba. Hey, abu search hapa Rodney Odero muone venye kuna hey, oh my God.
Wajaluo amkeni, they are fighting over your own. It is now your time to shine. Odero tinde kilari. Odero tinde kilari. Sasa gumama guwili gukubwa. Mumeamua mnataka kuprove nani ndiye alikuwa main na nani alikuwa side. Everyone, each of you now wants to feel ni yeye ndiye alikuwa main, ni yeye alikuwa anapendwa sana, ni yeye ndiye alikuwa nani kwa Odero. Lakini Odero akiulizwa anasemaje? Odero akiulizwa anasemaje? Odero needs to tell us. Odero needs to put all of you in your places. Odero needs to embarrass you for me. Odero needs to come out and shame all of you. And do you know in this battle, nani ana end up kuwin? Hii vita, unajua nani ana win? It's Odero. Odero the man. Odero is the prize. Odero ndio anapiganiwa hapa hivi. Odero ndio alikuwa ana choose who to love and who not. Odero ndio alikuwa ana choose who can be the side chick and who can be main. Odero wins this battle at the end of the day. Oh my, oh my, oh my. Luo men, you should thank Makena and Michelle for redeeming you guys. Mumeharibiwa jina sana venye yo sijui mnakuanga aje, mko na toothpick. Ona hiyo kitu sasa inapiganiwa. Nani alikuwa main? Nani alikuwa anaikula kila wakati? Ona sasa inapiganiwa. Guy, girls, you both are stupid.
It's never about men. Uh-uh. It's not all about men. Mm? It's about Rodney Odero. It's about Rodney Odero. Hmm? We are now on Rodney Odero that it's never about men. You see why you have been warned over and over again. Don't listen to people's advice online. You do not know where they're coming from, or you don't know their point of talking. They're talking from which angle. You don't know. Hmm? Kazi yenyu ni kufuata advice za watu blindly huku online, and you don't understand where they're coming from or where they're headed to. Hmm? You see where they're coming from? It's about Rodney Odero. It's where they're coming from. Hmm? Hawa ni watu wa Rodney Odero ndo wanawapea advice, and they are talking from a point of Rodney Odero, and you are listening to those advice. Wacheni kufuata watu blindly, wacheni kusikiza watu blindly. If it's for entertainment, tick, but for advice, role models, Nyinyi shauri yenyu.
Anywhere watu wanashikana mashati, mateke tu zinatupwa. Bwana, I am there just like you are there, I'm also there. Alafu najua hii nyingine mwecheche kwa sababu kuna hadi receipts jo. Shy.
Ati mko hivi, ati mnavutana kidogo hivi, wewe umekuja na kisu, kumbe mtu alikuja na gun buda. Na mimi mtu baadhi mimi asinishow shit. Mseme kitu mtasema, bwana, I will always be there bwana. Unajua sasa kuna majembe anapigana na huyo mbavu mbavu destroy. Basi kuna pia kuna celebrity fight ni za madem pia. Unaget? Kuna mmoja anapigana na watu wengi, imagine amewalainisha tu hivi kila wiki. Inaweza kuwa ingine mwecheche. But just know that I am there. Yeah, so happy new month. I hope hii month itakuwa fiti. Kuna dust zingine pia zinakam hapa mbele, unajua hii ni ile month ya mapenzi. Bwana, I'm there bwana.
Rodney Odero. Rodney Odero. Kama kuna picha ya Rodney Odero ama profile yote, naomba mweke tu kwa comments so that at least we can see what we are fighting for, what everybody is fighting for, because I am confused. I am so confused because haizi kuwa warembo wawili, wasichana warembo tena sana, wanakosania mtu mwenye hajulikani. So can we see what he looks like, please?
Kwani mnavuta za mapedi wa gani ya uju? Unaona mnaelewa historia ya samaki na mimi sielewi. So Makena alienda kudoze kwa Michelle na akaamua atalala kwa kiti. Michelle alikuwa bedroom na mtu wake Odero. Haya, Odero kumbe alikuwa amemezea Makena mate, ama ni Makena alikuwa amemezea Odero mate. Sijaelewa hapo. Makena akapikia Odero samaki, juu yeye ni Mjaluo ndo ibe roho yake. Odero akakula hiyo samaki aka fall in love. Haya, hapo nimeladi hapo. Unajua syllabus by the way mnakimbisha na mimi hata sijaelewa story ya Delilah na Samson na Lwanda Magere bado. Venye sijui Delilah alinyoa Lwanda Magere, Samson akaishiwa na nguvu, sijui Lwanda Magere alikuwa anataka kuiba shamba ya wakali. Sijaielewa hiyo. Sasa wewe Odero kututesea dema hapa mpaka atupatie episodes zetu, you have to pay for that. Huyu dem hajatupa episodes za story for long because of what? Odero na Makena. Anyway, Makena, hiyo samaki nikiwa ulipika tamu sana. Kuja pia mimi nipikie leo, tunanunua samaki.
Jamani, jamani, si hata basi wasichana watatu basi wajitolee wanipiganie, mnipiganie kama Rodney Odero jamani. Haya basi nitakulipa, ndio hii hapa, I'll pay you. Ukinipigania nitakulipa. Nani atajitolea? Hata mimi jamani, hata mimi mnipiganie jamani. Mko kwa comment section mnanidanganya I'm handsome. Mnipiganie, mnipiganie jamani. Ah, ai ai ai.
Na Odero Rodney, show us your way bana. After ya miaka bado watu wanakupigania man. Nani ndo main, nani ndo side? Ah, Odero bwana, show us your way. Odero Rodney bwana. Don't be like that, brother. Wena. Wena.
Guy, akisi imagine tunakuja hapa kubishania mwanaume alitoka kwa maisha yangu sijui how long ago. But let's digress, yeah? Like sister, genuinely, are you going mad? Ile so genuinely, like bro, barua niliandika na hata sio moja pekee yenye unaweza kulipata. No, tulikuwa tunaandikiana barua back to back. Unaona hata ujue kijana alikuwa romantic guy, and you are the main chick. Oh, smaller. But we can't be arguing here over who was main or side. Like, that is so embarrassing. And none of us are with the nigga right now. Do you imagine where he is watching these videos? Like, are you stupid? And even before we go that far, haukuwa the ex that I knew. Acha nikuambia, we start from there. You are not the ex. Ilikuwa wewe, msichana mwingine, alafu mimi. So hata wewe hata si ex mwenye nilikuwa nafaa kujua. So kama hiyo time yote ulikuwa dhani una date the nigga, bado ulikuwa unajidate, sister. You texted me on TikTok. Hata hukuniuliza vizuri, uliniambia, "Oh, nasikia uko na manzi wangu unajiforce nini nini nini." Mi nilikuwa nika call, nikamuuliza, "Eh babe, hizi ni gani huyu dem anani text?" Akaniambia nimtumie screenshots. Akaniambia, "Oh, uni ex wangu anakwanga amechizi nini nini." Juu ulini text square boyfriend's day 2023 'cause I had posted him. Sijui ulikuwa unanistalk kama nini. Yo before that, hiyo time yote sikuwa najua hata ulikuwa unaishi dunia. Sikuwa nimeona sura kama yako mahali. But apparently ulikuwa unasikia kunihusu ati mimi najiforce. Okay, sawa. Hiyo siku ulilala kwa kiti. Unasema ati nilisema nani ako Mombasa? I lived in Rongai. The nigga alikuwa anaishi Rongai. Literally I could walk from my house to his house. So what do you mean nilikuwa nasema sina place ya kuenda? Bitch, I was not homeless. I wasn't sure at the time. Excuse. Ulilala kwa kiti, hata best friend wake alikuja kuniongelesha nje ananiambia, "Oh, like valelewa tu nini nini nini." How in the world wewe, aya sawa basi, kama ulikuwa main chick, kama ulikuwa main chick, si ungeambia tu chali yako anifukuze ama sengenifukuze very fast ama like why are we even arguing about main chick na side chick kwa a nigga who played both of us? Like, are we losing the fucking plot? Eh, nilikutext back nikakusema nilikuwa na mride, nilisema juu niliambiwa umechizi na mimi niko na nenye sijaiona kuhusu dem, sijaimsikia anywhere.
Like we're usually with this nigga. Mi nakumbuka hiyo era, I was such a drunkard. Like I was losing my mind. So every single day tungekuwa na umse. So nilikuwa nashangaa, ain't no fucking way my nigga is cheating on me. Ain't no way. Then you remember what happened, Michelle? Tukatusiana tukatusiana kwa ma DMs, ikaisha hivyo, nikaambiwa nikublock, ukaniambia uniblock. Uliambiwa nini? Si uliambiwa ati wache kuniongelesha nda kupost TikTok, 'cause your time you didn't have followers and I had like some followers somewhere. Si ndio? Si uliambiwa hivyo? Tukachania hapo, sawa. Beginning of January 2024, I dreamt about you and I texted you, ukaniambia, "What? But there is such a coincidence because I also dreamt about you." Uongo ama ukweli, Michelle? You know it's true. Tukaongeleshana vizuri, nikakwambia venye this nigga ametoka New Year's kunintroduce to his parents. Ukaniambia, "Oh, sijui hata ulikuwa unaongea na mamake last year." Nikakwambia venye birthday yake tulispend wapi na wapi, ukasema ulikuwa umemtumia do, so tulikula pesa yako. Nikasympathize na wewe, nikamwambia yenyewe tulikula, lakini manze sikuwa najua. Nikakwambia kenye mimi nilikuwa nimembuyia birthday. Like we were talking like ma watu wenye hawana shida na mtu, like ile you just want to know like what your nigga has been up to. Tukaambiana tutextiana aje, ukasema sijui ni mimi alisema ama nani alisema, but ilisemekana na tukatext Michelle, and you know it's true. Ukasema tukamtext tukamwambia, tukasema wacha tumuulize, "Do you still love me?" Si ndio? Like the stupid girls we are, we did, 'cause sote tulikuwa tunampenda, si ati usijifanye ulikuwa unampenda. Tukareplyiwa. Ulireplyiwaje? Ukareplyiwa sijui tu sentence tuwili, then nikareplyiwa so many replies that do you think nini nini nini, like sure the nigga loves me. Alafu tukaagree, tukaona wa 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 hapa babe kuna venye. Nikakwambia venye how I've left the nigga, venye hata ulisema umeachana na nigga, kumbe ilikuwa uongo. Nikakwambia venye amekuja kwetu kunililia nini nini nini. Like we were sharing stories, we were sharing stories, Michelle. So hata bado sielewi where this whole story is coming from, because I don't think we had an issue with each other. Tulikuwa tunaongeleshana vizuri sana. Ukinikomentia, ukiniambia venye ulikuwa unaniwatchingi TikTok, ukiniambia nikusaidie how people get paid on TikTok. Michelle, don't lie, we did that. So where is this all coming from? Like a nigga who played both of us ndio to prove that you are the main chick. You are not, sister, and it's okay, it's okay. Nilitumia bath toothbrush yake, nilitumia, ala, nilitumia. Mtu alamba huko down ndo ndashinda kutumia toothbrush yake. Nilitumia, nilitumia. I don't know, sijui ni mauchungu za kukataa kurudiliwa, 'cause when you try to get back with him, he was not there, ama like alikuwa na kutreat like the real side sasa. I don't know, I don't know, but whatever bitterness you have inside your heart, itoe. We are in 2026. Hizi ni stories za 2023, hata 2023, 2022. Like, let's be serious. Be focused, madam. And by the way, just because you can shout ukitembea tembea watu hapa mate doesn't mean you have to be talking all the time. It does not, hata kidogo, it does not. Please. Ah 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 ah. Tupeane heshima kama wanawake, sawa? I cannot be here arguing about a nigga I left sijui miaka, ah ah, yak. Hata anaweza ona hii video ni bado tuna ah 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 ah, please.
You know, I was not to talk. Leo nilikuwa tunaongea stories za Madhundo, but I'm from seeing the video of Makena, like the beautiful Makena, vile anasema, oh, chali yake, the commotion that happened in the club with the side chick and the main chick and the boy. You see, you know, the boy is talking about, I dated that boy before all of those two. And let me tell you, nilisema kama hapo ndio basketballers, no, a main basketballer mjaluo atanifikisha. Let me choose my peace because I almost went mad. Mad. Kwani chize. So this guy and I tulipatana hapo bake 2020, time ya COVID. So kulikuanga na lockdown and this was the only court ilikuanga inakubali nini games. So ule mi nimetoka majoni kwenda kubuy mboga, akaniita akaniambia, and nilikuanga nimemkataa three times and nilisikia excuse, sikuangalia nyuma. Ya pili excuse, sikuangalia nyuma, nika like nani ananisumbua. Kupenduka ya tatu, I was like, Okay, I see you, young sir, I see you, I see you." Tuka exchange numbers. After weeks tukakuja kujuana, tukaingia in a relationship, and let me tell you, he was so good that time, so sweet. But hiyo time alikuwa anaishi Buruburu, ile naambia tu nimeboeka, nimekumiss kidogo kidogo, nasikia tu mama tokea tokea. Ah? I'm thinking, guy, umetoka Buruburu ukakuja kuniona. Let me tell you, Things changed vile aliingianga Rongai. Alienda Rongai University, so akahamia huko, alikuwa Anu University. And let me tell you, vitu zilibadilikanga, syllabus ilichangingi within immediate effect.
With an immediate effect, within weeks. So vile alihamanga, nikaendanga huko mimi na marafiki zake housewarming. Tell me why the guy aniliacha kwa nyumba saa 3 za usiku, akaenda akarudi 4 asubuhi bila shati. I'm like, where is your T-shirt? Ati hata akumbuki kwapi, ameiachanisha huko nje, eh? And then mimi nikaingianga tu kwa room, akadhani nimelala. Sikuwa nimelala, nikasikia nikiambia mahomeboys wake ati, "Man, udema nilikatia, man, nilikuwa nataka kuingiza kanza hapo kunaambia stori za vajo." I'm like, ati nini? Uniliacha hapo ukaenda kutafuta kumamosi huko, hmm? Hapa ndo nikasema, you know what, I'm calling it quits juu nitachizi after texting you kila saa sikupati, unaniambia sijui time is busy, time is busy, but you can find time finding kumamosi huko nje when I'm here. Sasa hiyo time nikaingia nini kole. After a while akanitextingi, akaniambia, "You know what, I fucked up, I'm sorry, I want you back." I was like, juu nilikuwanga nikipenda huyo boy, I'm like, okay, sawa, I can give you a second chance. What can go wrong? What can go wrong? Everything went wrong. So hiyo time nilimpeanga second chance. Before even that second chance, maindo nilifanyisha mapii si aniite aniambie nataka tuongee. Nikienda, huh? User busy, ashiki simu, ati ako Nyayo Stadium. Umenitoa Gatundu shule, inakuja Rongai na kukosa, huh? I'm so stupid, I know. So nikampea hiyo second chance. Kumpea second chance, hapo ndo nikajiona na msichana anaitwa nani, Makena. And let me tell you, saizi mi na Makena we are friends, but that time I used to feel like I can strangle that girl to death. 'Cause tell me why every time I was going to Rongai, she is there. Hmm? Namuuliza, bro, ni nini udema anafanyanga hapa kila wakati? Mi nataka kujua ni nini hapa kwako yuko, tukiteremka chini kwa homeboy yuko, kila mahali yuko. Anaanza kuniambia ati oh, ni rafiki. Nikamuuliza, rafiki gani? Ati ndo na forcing issues, ati you know campus nini nini, ati ndo namtaka. I was like, ni sawa. So hii kitu ikazidi, and that time sikuanga TikTok, and nikasema ebu nikaingianga TikTok kidogo, and you know you can know your man's room hata kama ni giza. That time naona video Makena ana upload video kwa room ya huyo boy, pictures. I'm like, hizi ni nini? Mpaka kuna wakati akatoanga video, Boyfriend's day. Hey, nikaambia, huyu si wewe, huyu si wewe. Hey, I was burning all over. Nikamwambia, utaniambia ni nini unataka, niambie. Ni light skin atakaa amenishinda, niko na uzungu ndani yangu kidogo, ni nini? What do you want? Akaanza kuniambia he will change, ati ni dem ana forcing issues. Nikasema, yule dem ana forcing issues, ni sawa, nitamDM. Aki guy, by God, I know, I know I am a clown. Ni paintiwe uso. NikamDM TikTok, sikuanga noba. Nikamwambia, yo, mi nasikia unasumbua chali yangu, tafadhali wacha ifanye nini iishe. How was I even sober thinking like that? Huh? Haya, akalitusi, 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 mayo sijui nini nini. Nikasema okay, ni sawa, nikablock. Sikia hizi mapaka. So mi niko like, bro, mi utaniletea maugonjwa. Mi nikacall it quits. Akaniambia pana, I love you, I'm sorry, I'm going to change. Na kwanza alikasirikanga vile alisikia nimeDM Makena. I'm like, unakasirikia nini? Unakasirikia nini kama mdai? Huh? Hey, nikasema sawa, hapa you think you are the one who can cheat? I will show you. Niliendanga nikacheat. Nikasema I'm not even dealing with small boys. Nikaenda nikatafuta mtu mwenye nje ya Kenya na akakujanga kujua. Nikamwambia, unakasirika nini? Akajifanya po kulia, hata akipigia his friends ati Michelle amemfanyia hivi. I'm like, this should be even. Mara ngapi nimekwambia uachane na stori za huyo dem? Ananiambia tu unajua ati ni school girl, as in ni campus girl, we are just friends, nini nini. Nikamwambia, bro, mimi si mjinga. Nikamwambia, sasa unataka tufanyaje? Unataka tufanye nini? Akanambia anataka to work on us. So for a time vitu zikatulianga, vitu zikatulia. Sasa sitawahi sahau, on 2nd January nikaota na Makena, January ya last year, tumekuwa marafiki out of nowhere. Nikashangaa, hizi ni ndoto gani? Hizi ni mandoto gani? Within the next day, within few hours, akaniDM mingi, akaniambia Instagram amekuja na uzuri, hana ubaya. Mi dem akikujanga tu na upole, mimi am a girl's girl. Akaniambia, wewe na that boy bado mna date? I'm like, hayo naongelea mtu wangu, bado tuko pamoja. Akaniambia, wacha mchezo. Nikamwambia, for real, tuko pamoja, iko nini?
Wacha dem anitumie screenshots. Huyo boy akisema vile mimi ndo ninamtafutanga, ati yote imeta nikiendanga sleepover, ati mimi ndo nimembeg, nimempigia magoti, ni kama sina kwetu, ati nikuje nimuone. Ha? Wacha aseme vile mimi ni fala, ati vile birthday yake nilimtumianga 3500 akubuy kiatu, ati hizo pesa ningetuma mamangu. Ndio nilikwambianga usiambie watu wenyu boyfriend yako mashida, ati ningetuma mamangu. Mimi nimesave nikutumia pesa za kiatu ndio birthday, ndio usiseme ati sikupendi. Unakula hiyo pesa na demu mwingine ukinidanganya uko Buruburu, uko kwenyu. Eh? Wa. So this guy alikuwa akinichezea. Nikasema nitampigia simu, tukapanga tutampigia simu. Nikamuuliza, uniliambia umeachana stori za Makena? Ati hiyo dem alikuwa na first issues, mimi hata simtakangi, wewe ndio ninataka. Nikamuuliza, unaniona mjinga? Nikamwambia, do you know nimetoka kuongea na yeye and I know everything. Akaniambia ati yo, wacha nimwende juu alicheatingi, Napenda huyo. And I was like, okay, ni sawa. Hiyo time hata sikuanga, cause nilikuanga nishaeka mwingine karibu, cause I knew hapa this guy atafanya tu kitu tena. So let me tell you, better ninashangaa Makena alirudi hapo aje, and we had agreed we are not going back. Hapana. So let me tell you, to whoever will date this guy, just know, be prepared for mental illness. Na beba maji mingi because you need to hydrate, you need energy. Wa